Martha Karua, mgeni wetu rasmi kutoka Kenya, karibu sana Tanzania, nchi nzuri yenye amani, majirani wazuri. Mheshimiwa Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa rais ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo. Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi wa chama ambaye nimeambiwa leo unastaafu. Mwalimu alisema unang'atuka. Hongera sana. Huo ni mfano mzuri kwa demokrasia, nafikiri wengine wanastahili kuiga. Ukiiga mambo mazuri ni heri. Hongera sana Mheshimiwa Zitto. Umeanzisha chama kimekuwa mambo mazuri afu unang'atuka. Hongera sana, ina maana umejenga taasisi ambayo unaiamini sasa inakwenda vizuri. Mheshimiwa Makamu samahani, mwenyekiti wa ACT Wazalendo, na hongera sana, chama umekiendesha vizuri kwa miaka hii mitano iliyopita na leo mnarudia uchaguzi. Mheshimiwa Dorothy Semu, makamu mwenyekiti bara, katibu mkuu Ado Shaibu, viongozi wengine wa ACT Wazalendo, viongozi wa vyama vingine ambavyo vimealikwa, ambavyo vimetambulishwa hapa na katibu mkuu, tunawashukuru sana kwa kuhudhuria, kwa sababu inaonyesha mashirikiano mazuri katika shughuli za kisiasa na za kichama, utamaduni ambao tunao wa Tanzania. Swala hili ni jema sana, kwa hiyo nawashukuru sana ofisi ya msajili, nawapongeza sana. Waheshimiwa wageni waalikwa wengine kama mie, wajumbe wa mkutano mkuu, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Sisty Leonard Nyahoza, ni msajili msaidizi wa vyama vya siasa. Nipo hapa namwakilisha bosi wangu msajili wa vyama vya siasa Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, ambaye mlitualika na alikubali kuja hapa, ila kwa sababu ya ratiba zimegongana, sasa hivi yuko Zanzibar, kuna mkutano wa kimataifa kule na hawezi kuondoka kwa sababu ya unyeti wa ule mkutano. Kwa hiyo anaomba radhi, leo ameshindwa kuhudhuria hapa, amenituma mimi nimwakilishe, na tunashukuru sana kwa kutualika ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ili tuje tushuhudie demokrasia inavyofanya kazi ndani ya chama chetu. Baada ya kusema hayo, nilikuwa naomba niungane na maneno ambayo viongozi wenu wa mkoa yakiyasema mara nyingi sana, na mimi nimewashukuru na kuwayatambua, ya kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi, vitendo na dhamira yake ya kuboresha demokrasia ya vyama vya siasa nchini. Nyinyi wenyewe mnaona mna enjoy sasa hivi, si ndio? Wimbo umeimba hapa unasema mikutano ya hadhara sijui nini, mna enjoy. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kiongozi wenu Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, amekuwa kikosi kazi, na baada ya kikosi kazi amekuwa akiongea hadharani akimpongeza Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais amefanya juhudi kubwa ya demokrasia na anaendelea kufanya hivyo. Mmetaja hapa masuala ya maliziano, mambo mengi. Kwa hiyo mnaona hata mambo yenu sasa hivi yanakwenda vizuri, si ndio? Kwa hiyo tumpongeze, tumpe maua yake Mheshimiwa Rais. Naomba tumpigie makofi. Tunashukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo mimi ni kabisa kwa dhati kumpongeza Mheshimiwa Rais na naomba muendelee kufanya hivyo. Baada ya kusema hayo, nilikuwa naomba sasa, wakati tuna enjoy hii demokrasia, rai ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ni kwamba tuzingatie sheria.
Kwa sababu kwenye kuenjoy unaweza ukajisahau. Unaweza ukajisahau ukaenjoy sana ukajisahau kwamba kuna rules and procedures, kwamba tuzingatie sheria ili tuendelee sasa kuitunza nchi yetu, amani ya nchi yetu, umoja tulionao, na tuendelee na siasa za kistaarabu. Na ninawapongeza sana kwa ili ACT Wazalendo. Naomba mjipigie makofi katika kimojawapo ya chama ambacho mnafanya siasa za kistaarabu hivi sasa, ACT Wazalendo mpo. Kwa hiyo sisi tunawapongeza sana na tunaomba muendelee hivyo, na kama alivyosema katibu mkuu hapa, uchaguzi unakuja. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, tuna uchaguzi mkuu mwaka kesho. Uchaguzi ni ushindani. Sisi kama walezi wa vyama vya siasa tunalea vyama 19. Rai yetu ni kwamba vyama vya siasa mnapoingia kwenye uchaguzi, jambo la msingi ni kuheshimu sheria za nchi ili tuendelee kuwa na siasa za kistaarabu, tuendelee kutunza amani, tuendelee kutunza utulivu, tuendelee kutunza umoja tulionao, kwa sababu kwenye ushindani pale inaweza ikafika mahala mtu akajisahau, akafikiria zaidi masuala ya kushindani, akajisahau kwamba mwisho wa siku kuna nchi ambayo anaishi pale, angependa baada ya uchaguzi aendelee kuishi kwa amani. Kwa hiyo naomba sana ili tulizingatie. Na mwisho kabisa nilikuwa naomba niwapongeze kwa maandalizi mazuri. Kwa kweli mmependeza, si ndio eh? Mmependeza, maandalizi mazuri, na tulikuwa tunaona demokrasia inavyofanya kazi ndani ya chama chetu. Tulikuwa tunaona kwenye mitandao ya kijamii, tunaona kwenye TV, vyombo vya habari, watu wanachukua fomu wanarejesha, kuna ushindani, kuna taratibu zinafuatwa zile za katiba yenu, kitu cha msingi. Kwa sisi ofisi ya msajili tunazo katiba za vyama vyote, tuna kanuni za vyama vyote. Kwa hiyo huwa tunafuatilia kuona hizi katiba zinafuatwa. Kwa hiyo tulikuwa tunafuatilia na nyinyi katika michakato ya maandalizi ya mkutano mkuu, tulikuwa tunafarijika kuona mnaheshimu na kufuata katiba yenu. Hata mkutano mkuu wa halmashauri kuu yanakuwa vizuri. Kwa hiyo tunaomba mwenyekiti wa ACT Wazalendo, tunaomba tukupongeze kwa dhati kwa kuongoza hili. Mheshimiwa chama tunakupongeza sana, unang'atuka, umeacha chama kiko vizuri. Kwa hiyo tunawapongeza kwa maandalizi mazuri. Tunaomba kwamba sasa katika ingwe hii sasa ya uchaguzi ndani ya chama sasa mnakwenda, maandalizi mmefanya vizuri, mzingatie katiba yenu, mzingatie kanuni. Tunajua kuna ushindani, lakini mwende kwa utaratibu, mambo yaende vizuri. Na baada ya uchaguzi kwa mujibu wa sheria kwenda mwanzo hapa kufanya hivi. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana baada ya mkutano mkuu, Mheshimiwa mgeni sana.